Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Karibu United Kingdoms of Africa. Leo tuna ushuhuda kutoka kwa mtu ambaye anatokea Bukoba, akaona sio vibaya kutoa ushuhuda wake kwetu sisi.
Ushuhuda wa mizimu ya mababu zetu, kuna wakati nafikiri ni mwaka 2019 nilikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa na rafiki yangu ambaye nilitarajia ningefunga naye ndoa, ambaye alikuwa ni mwenyeji wa Tanga na mimi ni mwenyeji wa Bukoba. Sasa wakati huo katika mahusiano, lakini kuna baadhi ya ndugu zangu ambao walikuwa na mashaka naye juu ya mienendo ya familia yao huko walikotoka, wakiwahusisha na imani za kishirikina. Lakini kwa vile mimi nilikuwa nampenda sana, hayo sikuwa nimeyasikia sana. Lakini ghafla kuna wakati nikiwa Dar es Salaam, ikatokea usiku nimelala, niliona niko nyumbani kule Bukoba na nimekaa kwenye nyumba ya kule nyumbani, lakini nikiwa na marehemu bibi yangu ambaye kwa kipindi hicho alikuwa amefariki zaidi ya miaka 20 nyuma. Wakati yule binti anatokeza kwenye uwanja wa kuingia nyumbani kwetu, ghafla moto ulitokeza katikati ya uwanja. Yeye akiwa ndo anaanza, uwanja wenyewe ukatokeza katikati, mimi na marehemu bibi yangu tukiwa kwenye nyumba. Na bibi yangu akaniambia huyo afai na hawezi kuja hapa. Kwa hiyo hiyo tu peke yake ilinipa ushuhuda juu ya nguvu za mizimu, kwa sababu namna huyo sikuhitaji tena huyo binti kuendelea naye, kwa sababu tayari hiyo ilikuwa imenitosheleza kutambua kwamba hatakiwi katika ukoo wetu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kuna wakati ilitokeza kukawepo na sintofahamu ya kifamilia. Kipindi hicho amekufa marehemu baba yangu mwaka 2000, kukawa na sintofahamu na baba yangu mkubwa. Kwa hiyo kuna vitu katika kuviweka sawa hatukuelewana, lakini inavyoonekana yeye alibaki na kinyongo. Sasa kipindi hicho hicho nikiwa Dar usiku, ghafla niliona kuna watu wananijia nikiwa nimelala kwenye ndoto, wana majambia, wamevaa kininja, waanza kupambana na mimi. Wakati wanaanza kupambana na mimi, narusha miguu napambana nao, ghafla alitokeza huyo huyo marehemu bibi yangu, ndo akamtaja kwa jina huyo baba yangu mkubwa, na akaniambia uondoke, usije ukaniulia mwanangu. Ondoka na watu wako. Na ghafla nikatoka usingizini na tayari kwa mara nyingine nikashuhudia nguvu ya mizimu. Kwa hiyo mimi ninapoongea ni vitu ambavyo nimewahi kukutana navyo, na wakati huo vinatokea sikuwa nimezoea, labda sikuwa na utamaduni wa kwamba naita mizimu, ilikuwa inajitokeza tu, hasa huyo marehemu bibi yangu. Kwa hiyo na nilipokuja kusikia huu kuwa Mwafrika na namna Mzee Prince Katega anavyochambua, kwa kweli nilihamasika na naendelea kuhamasika, na wengine nawaeleza kwamba inatakiwa wajue kwamba nguvu za mizimu zipo na zinafanya kazi.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.